Ni kero nimehangaika nalo, na kila mara likitokea mkurugenzi huwa namwambia tumevuta subira sana. Tungelikuwa tu tunapenda fujo, ni watu wangelikuwa wametuachia viungo vyao wengine, lakini mkurugenzi amesihi sana kwamba mwenyekiti, tunaamua kupiga kipenga tuwafanyie kazi, lakini mkurugenzi anakataa, anasema waacheni, maana hawako kisheria. Yawezekana wanatafuta kulipwa kwa namna yake nyingine. Kwa hiyo tumewastahi tu, lakini tungelikuwa na nguvu kama maaskari mahali huku, watu wale sisi tungelikuwa tumeshawazika tayari.
Basi ukitoka hapo utaenda kuwasiliana pale na mwakilishi wa OCD.
Ni wabaya sana watu hawa, ninasema wanatutesa na wametutesa sana.
Nani
Kuna kikundi kimoja kilijiita kimepewa nguvu za kisheria kusimamia migogoro ya wananchi wa Bwiru.
ndio kina barua ya utambulisho kabisa kutoka wapi?
Kuna kiongozi wao anaweza kuwa anawajua.
Au labda mtendaji atatusaidia.
Sawa.
Mtendaji, hebu tusaidie hicho kikundi mnakifahamuje na kina mamlaka zipi za kupita huko ili tuelewe vizuri.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Yaani ni kikundi ambacho sio rasmi, ni watu tu ambao wapo walijiita kwa staili hiyo wakaanza kushughulikia migogoro, lakini kwa bahati mbaya sana mwanzo walianza kushughulika kwa kujiita wawakilishi wa wananchi, lakini uhalisia ulipokuja kugundulika sio wawakilishi wa wananchi, hilo ndio lililokuja kuvunjwa, na hiyo kamati ilivunjwa katika kikao cha hapa hapa, tuko na waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi. Ilivunjwa hiyo kamati na ikatolewa maelekezo viongozi wa mtaa wahusike, na tangu pale viongozi wa mtaa walianza kuhusika na zoezi zima la umilikishwaji wa viwanja vinavyohusiana na Bwiru. Sasa kama wanaendelea tena kinyume nyume, mimi siwatambui.
Watu hao agizo lilishatolewa na waziri, na mimi nilipokuja mara ya pili hapa nilisema, na mimi narudia tena, wakionekana mnawafahamu kwa sura, wakionekana mahala popote, mwenyekiti kamata, peleka kituo cha polisi. Hawatambuliki kwa kazi hiyo, kwa sababu nyinyi wenyewe mnawalea, wanakuja kwenye mitaa yenu, wanafanya vurugu, wanapiga watu na hatua hazichukuliwi. Yule mama mjamzito amepigwa, alafu wao wakawahi polisi kushtaki. Na nilikuwa nangoja mwishoni mwakilishi wa OCD yuko hapa, nitataka hiyo kesi lazima waifufue, yule mama apate haki yake. Yuko hospitalini sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kulea watu ambao hawatambuliki kisheria, na kama wamefungua kesi wasubiri kesi yao ishe, sio kuja kupiga watu huku. OCD, mwakilishi wa OCD, kesi ya yule mama, naomba lile jarada mkalifungue upya, muandike ukweli. Alikuja polisi, hamkumpokea kwa sababu tayari wale waliwahi wakati wamempiga, na yuko polisi, yuko hospitalini sasa hivi. Kwa hiyo naomba ile haki itendeke. Hao Lazaro na kundi lake wakionekana kwenye mitaa yenu, toeni taarifa na wapelekwe polisi, kwa sababu sio kikundi kinachotambulika kisheria, ni wanaharakati wanaoongeza migogoro eneo la Bwiru. Wizara ilishaelekeza kamati za upimaji zinazosimamia chini ya wenyeviti wa mitaa kule, hao ndio wanatambulika kisheria. Kama watu wanakosea, tujue ni kamati na sio wanaharakati.
Nipongeze sana Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Ardhi kwa kauli yako ya serikali juu ya kikundi cha wanaharakati Lazaro Magera na wenzie. Lazaro kwao ni Nera, kwao ni Nera, sawa, lakini anakuja Bwiru kusumbua watu, eneo hili linakosa amani. Mwenyekiti alichokisema ni sahihi, nikamwambia bwana, hapo tutatafuta jinai isiyokuwa na maana, kwa sababu ukipuliza kipenga kwamba wavamizi hawa wakauawa, mwenyekiti wako utapata mada kesi isiyokuwa na maana. Hebu tuiachie dola ishughulike nao. Akaja Mheshimiwa Lukuvi akaifuta ile kamati, lakini wameendelea kujipenyeza penyeza, wamejipenyeza penyeza, mara wakakimbia mahakama kuu. Kuna watu ndani yao, wapo maaskari polisi wanashirikiana nao, lakini wapo wanasheria, mawakili wanashirikiana wa serikali na wa binafsi wanashirikiana nao, na watu wengine kwenye nafasi za ngazi za juu ndani ya serikali wanashirikiana nao. Kwa hiyo tunakushukuru kwa tamko kwamba hao sasa huku ni marufuku. Kwa hiyo mtendaji wa mtaa wa kata na wenye viti, chukueni hatua juu ya kikundi hiki ili amani ikaendelee kuwepo katika eneo hili.
Na imani kwa sababu mwakilishi wa OCD hapa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya yupo, atayachukua maelekezo yako na kuyafanyia kazi ili usitokee tena mvunjiko wa amani kama ambavyo mwenyekiti alikuwa akipendekeza kuchukua hatua.